Idara ya Maendeleo ya Jamii ni mojawapo ya idara katika Halmashauri ya Wilaya ya Tandahimba. Mojawapo ya jukumu ya idara hii ni kutoa mikopo, ni kusimamia utoaji wa mikopo ya asilimia 10 kwa vikundi vya vijana, wanawake na watu wenye ulemavu. Katika kila mwaka wa fedha, Halmashauri ya Wilaya ya Tandahimba huwa inatenga fedha kutoka mapato yake ya ndani kwa ajili ya mikopo kwa vikundi vya vijana, wanawake na watu wenye ulemavu. Katika utoaji wa mikopo pia huwa tunapenda mikopo inapokuwa inatolewa basi iweze kurejeshwa kwa wakati. Napenda nichukua fursa hii kuwapongeza sana kundi la wanawake na watu wenye ulemavu, wanafanya vizuri sana katika urejeshaji wa mikopo ukilinganisha na kundi la vijana, na nitoe wito huu kwa kundi la vijana pia waweze kuiga mfano mzuri wa kundi la wanawake na watu wenye ulemavu katika urejeshaji wa mikopo, na kwa kuwa watakuwa wanarejesha vizuri, maana yake tutapata fedha nyingi zitakazokuwa zinarudi kwa ajili ya mikopo ya vikundi vya vijana na watu wenye ulemavu na wanawake ili wakope tena. Kwa hiyo nitoe wito kwa kundi la vijana waweze kurejesha mikopo hiyo kwa wakati pindi tunapokuwa tunawakopesha. Lakini pia sasa hivi nitoe fursa kwa kundi la graduates, vijana wanaomaliza vyuo vikuu waangalie fursa mbalimbali zilizopo Tandahimba, na wakishaziangalia tuwasiliane kwa maana idara ya maendeleo ya jamii, tuone ni kitu gani wanaweza kukifanya, ni kitu gani wanaweza kukifanya kwa maana ya kujiongezea kipato. Sisi fedha zipo, hatutasita kuwapa kwa maana kuanzisha vikundi nani miradi ya ujasiriamali. Kwa hiyo nawakaribisha sana graduates waliopo Tandahimba waangalie fursa zilizopo na namna gani wanaweza kuzitumia, na sisi tuko tayari kuwapa mikopo kwa maana kuwawezesha waweze kujiongezea kipato na sio kusubiria kujiajiri. Lakini pia nitumie fursa hii kusema kuwa sasa hivi mikopo inatolewa kwa njia ya mfumo. Kwa hiyo kikundi wanaweza kujisajili wakiwa kokote na maombi yao tutayaona kwa njia ya mfumo. Lakini pia wanaweza kaomba maombi kwa njia ya mfumo na sisi tutatoa mkopo kwa njia ya mfumo, lakini pia urejeshaji wa mikopo utakuwa kwa njia ya mfumo. Nawakaribisha sana kwa ajili ya mikopo inayotolewa na Halmashauri ya Wilaya ya Tandahimba kwa kundi la vijana, wanawake na watu wenye ulemavu. Katika mwaka huu wa fedha tayari tumeshapokea maombi kwa ajili ya mkopo kwa maana ya mwaka wa fedha 22/23, na tunaendelea kuyafanyia kazi kwa maana ya kundi la vijana, wanawake na watu wenye ulemavu, na tunategemea kwa robo ya kwanza mwaka huu wa fedha tunategemea kutoa mikopo hiyo kuanzia mwezi wa 10 kwa robo ya kwanza kwa mwaka wa fedha 22/23. Kwa wale wote ambao sasa wameomba mkopo hiyo na ambayo tayari tumeshayapokea kwenye mfumo, basi natoa taarifa kwamba tunaanza kufanyia kazi maombi yao, na kwa robo ya kwanza tutakwenda awamu ya kwanza ya mkopo, tutaanza kutoa kwa kundi la vijana, wanawake na watu wenye ulemavu kwa awamu ya kwanza. Halmashauri ya Wilaya ya Tandahimba tuko katika hatua sasa ya kutoa mikopo hiyo, na wengine ambao bado kwa awamu ya kwanza hamtaweza kufikiwa, tuna awamu ya pili, tuna awamu ya tatu na tuna awamu ya nne, kwa maana mwaka wa fedha katika awamu nne lazima tutoe mikopo. Kwa hiyo mtaomba muwe na subira. Kama utakuwa na mradi ambao umekidhi vigezo vizuri, tutakufikia na tutakupa mkopo. Ila tutakuwa mnapata mikopo hii, nitoe tena wito kwamba muweze kuirejesha kwa wakati na iweze kuzunguka, aidha mkope nyinyi wenyewe ambao mtakuwa mmemaliza mikopo au wengine wapya ambao watakuwa wanakuja pia waweze kukopa mikopo hiyo. Kwa kipindi cha mwaka wa fedha 22, 21, 22 tulitoa zaidi ya milioni 315 kwa ajili ya mikopo kwa vikundi vya vijana, wanawake na watu wenye ulemavu. Kwa kundi la vijana zaidi ya milioni 148 tumewakopesha, na kundi la vijana zaidi ya milioni 111 tumewakopesha, na kundi la watu wenye ulemavu zaidi ya milioni 55 tumewakopesha.